Ng'ombe hawezi kufa na maziwa, si lazima ikamuliwe? Si huyu Kasongo ameiba pesa mingi ya Kenya, si lazima tumunyoe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Watu ya Karambari mlinyoa Kasongo? Alikuwa ametuma ile mtu yake anaitwa Soprano, alikuwa hapa. Sasa wewe, hawa watu unaweza kuja nyumbani Muminji, pahali watu wako na mtoto wao, ati unafikiria hao watu ni wajinga, ati wapatie pesa wasaliti mtoto yao? No mwitikire kwendia mwana wanyu? Eh? Andu a Muminji, nĩ inyuĩ mũroretwo igũrũ nĩ Mbeere North, tondu Nthawa ĩkoretwo na heshimiwa ana, nĩguo kana tiguo? Ivurore ĩkoretwo na heshimiwa atatũ, nĩguo kana tiguo? Muminji ĩkoretwo na heshimiwa igana? Eh? Ithe Ngai ndarehe kahinda kanyu? Ngai no amũrehere kĩrathimo mũrege atĩ mũheo mbeca, atĩ Ngai ararehe kĩtĩ kwanyu, atĩ Kivuti arauga nĩ Karish, Mũturi arauga nĩ Karish, Riggy G arauga nĩ Karish, andũ othe marauga nĩ Karish. Andũ a Muminji no mũrege mwana wanyu? Ona hiti ĩrĩa yake rĩa mwana, hiti ĩrĩa yarĩ mwana, hata fisi hawezi kula mtoto yake. Wacha nyinyi watu ya Muminji. Gũkũ Muminji twoka kũmũria atĩrĩrĩ, kura cia Karish nĩ igũkorwo irĩ igana kwa igana? Nĩ mũgokĩra tene piũ? Si huyu Karish mlimchagua 2013, mkamchagua 2017, mkamchagua 2022, si mko na imani na yeye? Sasa akipata baraka kiti kubwa, mnaweza mkataa? Sio itakuwa ni ujinga? Ni ũrimũ kati ũrimũ? No mũrege mwana wanyu? Mwana ũyũ wanyu rĩ, mũmũthurĩte maita maigana gĩtĩ kĩa MCA, akaruta wĩra ũroneka, angĩambatĩrio rĩ, oke amũrutĩre wĩra mũingĩ rĩ, he mahĩtia marĩkũ? Nĩ mũkũmwambararia biũ ona mwaheo mbeca?
Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Uliua vijana wakati wa maandamano 2024. Ni kweli ama ni uongo? Ukiwa the cabinet minister of interior. Hapa Embu uliua vijana karibu 6 under your instructions. Even God will not forgive you. Mungu atakufunza adabu tarehe 27 kwa sababu ya kuua Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Ule mtu sijui kichwa yake imeenda wapi. Ni mtu anaitwa Firewood. Mnajua huyo mtu? Ati anaitwa nini? Anaitwa nini? Mimi sijaiona mtu ana heshima hata kidogo. Lakini huyo mtu amefunzwa tabia mbaya na mtu anaitwa Kasongo. Nimeona juzi tumetembelea baba grandmother wake. Akasema Karish tosha. Sasa wewe Roko unaenda kwa media kusema huna grandmother. Yaani unaruka mpaka grandmother wako. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wewe Roko wewe. Hii ndio kamera ya Roko. Wewe Roko wewe. Wewe Roko wewe. Kwa sababu Kasongo amekufunza tabia mbaya. Wewe 27 tuko na wewe, tunaingisha Karish aende akafanye kazi. Niko kateguo.
Kwa sababu Ruto inaonekana siku hizi anatubeba kama mandazi sisi. Anatuletea Muthende kutoka kule Mombasa ati akue mge wake hapa kwetu. Hiyo tumekataa. Huyu pia rais ameanza kutukana viongozi wetu. Anamuita Riggy G ya kwamba hana akili. Riggy G anakaa mtu hana akili. Mimi nataka kuuliza Rais William Ruto, unasema Riggy G hana akili, yet Riggy G akikuja hapa siku 10 unamtuma Soprano yule mtu wako wa mkono akuje hapa siku 10. Nani hana akili? Wakati Riggy G ameingia hapa anaenda kwa manyumba akikunywa chai mapema mapema mapema. Sasa na wewe unaambia huyo Soprano mtu wako wa mkono hata yeye aanze kwenda kunywa chai chai kwa watu nyumbani. Sasa nani hana akili kati yao wawili? Wakati Soprano anakuja hapa, mtu wako wa mkono anashindwa kufanya mikutano yake, unamwambia Riggy G akifanya yake na wewe unanyemelea baada yake unafanya yako hapo. Sasa nani hana akili kati ya Riggy G na William Ruto? Sasa huyu William Ruto wetu rais na akili yake kubwa, kwa nini amebomoa afya katika nchi yetu ya Kenya?
Kwa nini anasema NHIF tulikuwa tunalipa kwa mwezi, sasa anasema tulipe mwaka? Nani hana akili hapa? Sasa kwa hii akili yake kubwa, kwa nini anasema January ikifika masomo itaongezewa bei? Anasema yule mtu ambaye anasoma day school ataongezewa 10,000 kila term ya kulipa. Yule ako katika boarding anaongezewa 23 shillings ikifika 23,000 hii Januari. Kati ya Ruto na Riggy G, nani kweli hana akili? Nani hana akili? Kanini wewe William Ruto, wakati umeingia kiti, kwa hiyo akili yako kubwa, umetoa ile SHA ilikuwa inasaidia wamama kujifungua kule kwa hospitali, ilikuwa inawapatia ile inaitwa nini? Linda mama. Sasa mbona umetoa hiyo kwa hiyo akili yako kubwa? Nani ana akili kati ya wawili?
Huyu Soprano nimemwona hapa Mbeere North. Na tumeona akisema nani alichagua Riggy G ati yeye ndiye mkubwa wa mlima. Sauti hana, atakuwaje mkubwa wetu? Mtu hana sauti atatutetea? Mundu utari thauti no atutetere? Arauga athurirwo no, enda athurirwo ni Kasongo. Ithuĩ ti ithuĩ twathurire Riggy G. Na nĩ mũĩ aheirwo wĩra nĩ Kasongo nĩkĩ? Wĩra ũrĩa arutire mũnene mũno nĩ rĩrĩa Gen Z moragirwo. E minister wa interior. Na minister wa interior Gen Z moragwo, Kasongo akĩmũpromote, akĩingata Riggy G, akĩhe Kindiki wĩra. Ũcio nĩ mũndũ ũratũtwara kwega. Rĩu Ruto nake no aratũthakĩra andũ aitũ. Amekuwa akisema sisi ni wakabila, si ndio? Na leo hii anataka wakabila wachague mtu wa chama yake. Akoretwo akiuga ithuĩ tũrĩ akabira, na ũmũthĩ arenda mũthure mũndũ wa UDA. Arahũthĩra Karinda ũru mũno. Anatumia Karinda vibaya. Kwa nini? Kwa sababu we na kĩama gĩake arauga andũ a kĩrĩma nĩ akabira. Gĩtikĩo tũrakĩrehe ciama citũ. Kĩama kĩa Riggy G, kĩama kĩa JB. Kama sisi ni wakabila, wache tukae wakabila na watu wetu. Ruto amevuta Riggy G kazi. Kweli si kweli? Amevuta Muturi kazi. Kweli si kweli? Amevuta Linturi kazi. Kweli si kweli? Kwani tutakuwa wajinga kiasi gani apeane mtu achaguliwe na chama yake kupitia Karinda? Anatuona sisi? Anatuona sisi?
Iko mtu hapa alikuja anaitwa, sijui anaitwa Kisiki ama Kindiki ama sijui anaitwa nini. Ati anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa hii mtu ya Soprano alikuja hapa anasema sisi tukifanya campaign hatuambii sisi candidate yetu atafanya nini. Huyu Karish, nyinyi mnajua, amekuwa MCA wa Muminji tamu ya kwanza. Niko kana ti huo. Akakuwa hapo MCA, akakuwa MCA, wakati alifanya kazi mzuri akachaguliwa tamu ya pili. Niko kana ti huo. Wakati amefanya tamu ya pili vizuri, tena amepatiwa tamu ya tatu. Yeye akienda bunge haendi kufunzwa standing orders. Niko kana ti huo. Sasa wewe Soprano, tukikuuliza wewe candidate yako atafanya nini? Sasa Soprano anasimama hapa, candidate yako atafanya nini? Wa Mathende ni mbaya si mbaya. Wa Mathende ni moto si moto. Kwenda huko na hiyo Mathende yako. Kwenda huko na hiyo Mathende yako. Hiyo wa Mathende unasema tuambia tuchague. Amewahi kuwa mzee wa mtaa? Amewahi kuwa chief? Amewahi patiwa kiti yoyote? Hata wa kanisa yao amewahi patiwa kazi ya kuhesabu sadaka? Na anataka kuangalia CDF ya milioni 150. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tunataka kusema lazima turudishe heshima. Heshima ya Mbeere, heshima ya Muembu, heshima ya mtu ya Mount Kenya. Wewe William Ruto ulisema sisi ni wakabila. Siku ile ulikuwa unakimbia hapa ukilia, ukilia, umefinywa, umefinywa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tulisimama na wewe. Sasa wewe, siku yako ya kudeal na wewe ni next week. Ni siku gani? Ni siku gani? Siku gani? Mmejitayarisha tudine na mtu anaitwa William Ruto? Mmejitayarisha? Wacha nione watu watachagua mtu anaitwa Karish, Karish, Karish. Na unajua hata huyu Karish lazima umpigie makofi. Huyu Karish amefanya hapa pesa ya William Ruto tupate. Hiyo pesa ya William Ruto kukamua ni kukamua na price. Mmekaa miaka 3, mmewahi pata kitu yake?